Asante Ivan Sasiba kutoka mji wa Nakuru. Hapa mjini Kitale ama kaunti ya Trans Nzoia, visa kama hivyo ambavyo umekuwa mkizungumzia katika eneo la Nakuru vimekithiri sana, huku viongozi na wakazi kutoka eneo hili wakiitaka serikali kuweka vitengo maalum ili kukabiliana na visa hivi. Moja kwa moja nitazungumza naye Kasisi Ezekiel Kisaka wa Emmanuel Worship Center aweze kutuelezea, je, visa hivi vimekithiri, ni nini sana vimechangia visa hivi?
Asante sana ndugu Shitiavai. Visa ya kuna chizi watoto na watoto wadogo na kuwaua imekithiri sana katika siku nyakati hizi, na kuna mambo mengi yanayosababisha hayo mambo kutendeka. Haswa sana tunaangalia ya desturi ambazo na mila ambazo zinapatia wanaume uwezo mkubwa kuhusu wanawake. Wanaume mara nyingi katika mila zetu tunaona ya kwamba wanawake ni vyombo vya kutumiwa na hivyo inachangia sana. Jambo la pili, madawa ya kulevya na pombe, haswa sana wakati mtu amekunywa na amelewa. Sasa saa zingine na labda wamekosana, mama hayuko kwa nyumba na lazima maisha ya huyo mtu yaendelee, anakosa ufahamu wa kufanya uamuzi unaofaa, kwa hivyo kusababisha upakaji watoto ama kutu abuse watoto. Jambo la tatu ni boma ambazo zimefungwa ama boma jela, boma ambazo wazazi hawaruhusu watoto kutengamana na wengine, na labda hiyo boma wafanyikazi wa kiume wanafanya pale, hawapewi likizo ya kwenda kupumzika ama kwenda nyumbani. Sasa unapata ya kwamba watoto wanadhulumiwa kimapenzi kutokana na ile kufungwa na wafanyikazi ambao hawawezi wakaenda mahali. Jambo lingine ambayo nachangia sana upakaji watoto na kuuliwa kwa watoto ni desturi na itikadi potofu. Kuna watu wanaamini ya kwamba ukiwa na ugonjwa fulani na ukijihusisha kimapenzi na mtoto hiyo itakusaidia kupona. Ama mtu anapozeeka, uzee umefika, na watu wanakaa wanasemesana ya kwamba kama mtu hutaki kuzeeka ni kujihusisha kimapenzi na watoto wadogo. Na unaona hilo jambo linachangia sana watu kufanya kuhusikana kwa mambo kama hayo. Tena kuna mafundisho ya kidini potofu. Kuna dini ambazo zinahusisha sana, zinahusika na mambo ya kingono na wanachangia sana watu kuhusika katika mambo ya kuhadharisha na kuleta dhuluma kuhusu watoto. Yeah, asante.
Hebu tuambie Kasisi, wanaume ama watu wazima huwa wanatafuta nini kwa watoto sana?
Ya, ni vile tu kuna mambo mengi ambayo inaweza kufanya wanaume wachukute wanajihusisha kimapenzi na watoto. Vile nikwambia ndugu Shitiavai, kuna wale watu wanaume ambao wanaamini ya kwamba wakijihusisha kimapenzi na watoto ni suluhisho ya kutozeeka. And these are just a fallacy, kitu ambacho si ya ukweli. Uzee ukiingia, umeshaingia. Nakumbuka wakati ugonjwa iliingia ya virusi ya HIV ukimwi, kuna watu walianza kupoteza watu wakisema ya kwamba kama hutaki kufa mapema kupitia hii ugonjwa ya HIV, ukijihusisha kimapenzi na watoto wadogo, hiyo itakusaidia kuishi maisha marefu.
Okay. Utuambie, je, watoto kama hawa ambao wameweza kudhulumiwa ama wameweza kupata matatizo kama hayo wanaweza kulelewa vipi ili wasiweze kukumbuka hizo kumbukumbu?
Ndugu Shitiavai, mtoto akidhulumiwa kimapenzi ni kama mtu aliyekufa na anaishi. Ni jambo ambalo ina affect mtoto, the trauma inakuwa mingi. Lakini nataka tuseme ya kwamba mtoto kama huyo anahitaji what we call psychosocial and spiritual support. Anafaa kuongeleshwa ya kwamba yote haijakwisha. Anafaa kuongeleshwa ya kwamba inawezekana kujikusanya tena na kuanza kuishi. Jambo la pili, kusaidia watoto ambao wamedhulumiwa kimapenzi na wanaume, wanafaa kutengwa kwa muda fulani, kutenganishwa na ile hali ambayo walidhulumiwa.
Kama ni baba mzazi ama watu wa jamii, wafanyikazi, anafaa kutengwa kwa muda ili asaidiwe tena kuwa na imani na wanaume. Jambo la tatu, huyu mtoto anafaa kusaidiwa sana katika kiroho. Wachungaji na washauri wa Kikristo na wanafaa kuja wamhakikishe ya kwamba wanadamu wanaweza kukusaliti, lakini kuna Mungu ambaye hawezi kukusaliti. Sasa swala la kiroho lazima liingie ndani, kwa sababu hiyo itafanya huyu mtoto achukie wanaume kabisa, lakini tumwelekeze ya kwamba kimaombi na kumshauri ya kwamba kuna Mungu anayeweza kumrejesha tena, inaweza kuwa vizuri.
Swali langu la mwisho, je, swala hili linaweza kudhibitiwaje ama linaweza kukabiliwaje?
Yani hili jambo tunaweza kulizuia kabisa kama wazazi tunaweza kuwa na maongezi wazi na watoto wetu, kufundisha watoto wetu vile wanafaa kujitunza, na kama kuna mtu ambaye anaweza kuwa anaonyesha dalili za kuwadhulumu kimapenzi, wawe tuwe na jukwaa la kuongea. Lazima fundisho somo la kimapenzi ama kingono liongeleshwe wazi, watoto waone ya kwamba wajua mila zetu sijavai. Saa zingine ni aibu sana kulingana na desturi ya Kiafrika kuongea mambo ya ngono na mapenzi na watoto. So hili somo liwe wazi na watoto wawe wazi, kama atakuswa na wafanyikazi wa kiume kwa shamba, kwa boma, ama tutakuwa na relatives ambao watakuwa wanawakaribia, wawe tayari kushirikisha wazazi ili hilo jambo lisipate kutendeka na kudhulumu maisha ya watoto wetu.
Kama ulivyosikia, hayo ni maoni ya mwanasaikolojia Ezekiel Kisaka ambaye ametoa pia wosia kwa wazazi waweze kuongelesha watoto wao kuhusiana na dhulma za kimapenzi kutoka kwa wafanyakazi ama kwa mtu yeyote kutoka jamii.